Fresh.
Anaitwa Anko T. Ha. Ah, umejua kubaruza.
Kwa ukubwa.
Uko vizuri?
Bwana.
Umependeza sana ndugu yangu.
Asante sana.
Nani amekuvalisha?
Nimeveshwa na shoe design mtu mbaya. Juu nifanywa na chini kanifanyia design.
Okay.
Yes.
Umekuwa kitofauti kabisa. Nadhani miongoni mwa waalikwa ambao wako kitofauti sana ni wewe Anko T. Uliwaza nini wakati unasikia JP 2025 in Tanzania? Naamini ulikuwa hapo Nigeria, uliona namna ambavyo walibaruza. Sa, wakati tunakuja Tanzania, ulikuwa unawaza nini? Ulikuwa unawaza tukuone vipi?
Nilikuwa tunawaza kila kitu kwa ukubwa. Yaani kila kitu kwa ukubwa. Ndio maana hata ma designer niliowatafuta pia unaona. Yaani niliwaza kila kitu sio regular. Nilijua watu leo wakaka wengi watavaa suti, umeelewa, makoti, vifua wazi. So I'm coming with this ili tuwe tofauti. Yes. Kwa hiyo nilifikia kila kitu kwa ukubwa.
Okay. Of course nimependa na kofia yako leo, kofia fulani hivi ya kitofauti. Hii inaitwaje?
Hii inaitwa drama hat. Yes. Yes.
Kwa haraka haraka tukipiga mahesabu, vazi lako ambalo umevaa leo Anko T, pengine labda limekosti gharama kiasi gani? Sio mbaya.
Lafri si chini ya 8.
Milioni 8 Anko T.
Maka unaongelea kuna stylist, mtu wa chini kashona mwingine juu suti 8 6, yani hapo 8 inacheza.
Kuna na viatu kidogo, tunaweza tukaviona eh?
You can try by yourself at your own sake. Yes, we go hard.
Kwa kosti nzima ya vazi hili ni shilingi milioni 8 around hapo. Okay. Bana, ukizungumzia JP 2025 kiukweli wakati traditional wedding inafanyika kule nchini Nigeria, tusiwe wanafiki, Watanzania tuliburuzwa kwenye swala zima la fashion, kwenye swala zima la muonekano. Kiukweli walitubaruza sana, walitunyoosha sana wa Nigeria. And of course naweza kusema labda pengine wao walikuwa wengi sana kwa sababu tukio lilikuwa linafanyikia kwao, ndio maana muonekano wamependeza zaidi, lakini wao walivyokuja huku kwetu Tanzania pale the Superdome Masaki, hapana, tumewakalisha sana. Tumewakalisha sana, mimi nakiri hilo, tumewakalisha sana. So kwa upande wa Anko T, yeye ana mtazamo gani? Anaona tumewakalisha ama hatujawakalisha, akikompare namna ambavyo tulionekana kule Nigeria na namna ambavyo wao wamekuja huku Tanzania kwenye JP 2025. Nani kaua Anko T? Tumebaruza ama wa Nigeria wageni?
Tumebaruza kwa ukubwa. Uwe, natamani nichanganyikiwe. Tumebaruza kwa ukubwa kiasi cha kwamba yani wale wa Nigeria wanacho cha kujifunza. Wa Nigeria tumewapoteza au waoni humo ndani. Au waoni. Tumebaruza kwa ukubwa sana.
Okay.
Tanzania now we are so good, we are so proud of ourselves. Watu wamebaruza. Madesigner wamefanya sana kazi. Wamependeza mno. Yes.
Kitu ambacho hujapendezwa nacho pengine labda kwa baadhi ya watu ambao umewakutana nao.
Sasa hivi sijaona, ila kwa wale ambao hawakufuatilia theme walizingua, kuna kwenye 10 wakipatia lazima kuna mmoja atakosea. Ila uzuri wetu umekava hadi machafu ya wengine yaonekane. Yes.
Sawa, ni tukio kubwa kabisa la JUX na Priscilla na wamekuwa ni watu wako wa karibu, tuliona mpaka Nigeria ulienda na umeshiriki. Inaonyesha kwamba wewe ni familia kabisa, ni mtu wao wa karibu. Neno lako kwao.
Mungu awasaidie waishi kwa furaha baada ya hizi shughuli zote kubwa. Kinachomata ni masikilizano na upendo. Basi Mungu akiwajalia hivyo, sisi wengine we are blessed.
Nashukuru sana. Asante yako.
Asante sana. Asante.
Refresh.